Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2022, siku nzuri, siku ya Jumapili, ni kukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shekhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Nikukumbushe, unaweza kusikiliza udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia Audiomack Toka Zamani Podcast. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV ili uwe unapata taarifa kwa yale ambayo yanatokea. Pia ni washukuru Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa, kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Na bila kupoteza wakati, tuanze rukuzi Jumapili leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mkataba wa mafuta gesi Tanzania bara na Zanzibar wasainiwa. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili. Ufadhili masomo ya nguvu za atomiki kwa Watanzania waja, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Wadau wa habari wataka udhibiti maudhui kwa usalama wa nchi, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika askari wanyamapori auawa akitekeleza majukumu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Samia, Dr. Mwele atakumbukwa kwa utumishi uliotukuka, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Zanzibar Leo Jumapili, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele, Mama Mariam azindua ZMBF, asema itasaidia kuinua ustawi wa jamii, aazimia kuwapa ujuzi vijana wanawake. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi amwombea Dr. Mwele, habari katika ukurasa wa pili. Vijana tumieni fursa kujikwamua na umaskini, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Taasisi SMZ SMT zasaini mikataba ya ushirikiano, lakini pia polisi andaa operation vyombo vya moto, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Zanzibar Leo Jumapili leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti Zanzibar Leo, mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi. Mwananchi Jumapili ya leo ya Februari 20 limeandika ujasiri wa maisha, simulizi ya mwanamama dereva wa malori kwenda DRC, alianzia mamalishe, aeleza alivyoficha mapanga kukabiliana na ukatili unaokutana nao safarini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika chanjo ya ukimwi yaonyesha matumaini, habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Magari ya umeme na mageuzi kiuchumi, habari katika ukurasa wa 24. Ukaribu wa mzazi mtoto unavyofichua siri za ndani, habari imeandikwa katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika kwa heri Dr. Mwele, habari imeandikwa katika ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Mzalendo Jumapili ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele, Rais Samia aupiga mwingi mno Ulaya, awakosha viongozi wa EU, waamua kuipa Tanzania kiasi kikubwa cha fedha trilioni 1.15 zitanufaisha Watanzania katika miradi ya maendeleo. Wasomi wasema dunia inatambua uongozi wake bora. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika Rais Dr. Mwinyi, mzee Warioba wafichua maono ya Dr. Mwele, CCM kuandika historia nyingine kubwa Afrika. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Mzalendo limeandika Tanzania ya ng'ara usalama mtandaoni, uhuru wa habari. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Habari ikiandika Tanzania imezidi kung'ara katika suala la uhuru wa habari, ikiwemo usalama wa mawasiliano mtandaoni baada ya shirika la mawasiliano duniani ITU kuitaja kuwa nchi ya. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Mzalendo.
Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumapili ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hatua 6 serikali kudhibiti mauaji, polisi, wabunge, viongozi wa dini, waganga wamulikwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika TANESCO kuunganishia umeme waliolipia 27,000. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi aongoza mazishi ya Dr. Mwele da, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika saa 24 mabaharia ziwani meli kizama, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika aliyejifungua mguu wa mamba ajisaidia mjusi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti Nipashe katika michezo Jumapili ya leo limeandika Simba kazi kazi ni jaa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako Jumapili ya leo lenyewe limeandika Tanzania kunufaika mpango mpya EU, ni ule wa Global Gateway Investment Package unaokusudia kukabiliana na changamoto za ajira, kuimarisha huduma za afya, elimu, uchumi wa buluu. Ni matokeo ya ziara ya Rais Samia katika umoja huo na kueleza hali ilivyo shwari nchini. Yaachia fedha ilizobana awali trilioni 1.15 kwa ajili ya miradi ya maendeleo, kuwezesha wanawake zaidi kugombea. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Rais Samia kufungua chuo cha taifa cha siasa, vyama vya siasa vilivyopigania uhuru barani Afrika kushiriki. Habari katika ukurasa wa 4. Rais Mwinyi Majaliwa wamlilia Dr. Mwele. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Tanzania Qatar kuendeleza zaidi uhusiano wake. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Jamvi la Habari Jumapili leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Jumapili ya leo. Tukianza kwa kulitazama gazeti Mwanaspoti katika ya michezo na burudani, lenyewe limeandika live kutoka Niger, hawa wetu. Gazeti hili likiweka rekodi mbalimbali za Simba katika ukurasa wake wa mbele, lakini pia likipambwa na kikosi cha Simba kikiwa katika ukurasa wa mbele. Kumbuka hii ni kuelekea katika mchezo wa US Gendarmerie dhidi ya Simba, mchezo utakaopigwa leo Jumapili saa 1 kamili usiku. Undani wa taarifa hii upo katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Nabi Simba thubutu azungumzia bao 7, aitaja pia Azam. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hii ni show ya Paul Pogba na Bruno, habari imeandikwa katika ukurasa wa 8. Matizi ya Fei Toto Balaa, undani wa taarifa hii unapatikana katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Akaro mambo 10 ya Lady Jaydee, habari imeandikwa katika ukurasa wa 11. Mtu wa mpira Dauda kaonewa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Oscar Oscar umejiandaa kuwa Mondi. Undani wa taarifa hiyo unapatikana pia katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini Mwanaspoti likiandika La Liga ni Valencia versus Barcelona leo Jumapili saa 12 kamili jioni. Habari inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pamoja na gazeti Mwanaspoti mikononi mwangu ninalo gazeti Sport Extra lenyewe Jumapili leo, habari iliyopewa kipaumbele ni kazi imeisha, Simba yapangua fitina zote, vigogo wapandia dau pointi 6 CAF, Sako Banda wampa jeuri Pablo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ni leo saa 1 usiku US Gendarmerie versus Simba. Nabi matumaini kibao Yanga, majembe mawili ya kazi yarejea kikosini, Mayele yapewa mbinu mpya Yanga Sports Club. John Bocco tulieni, hatutawaangusha. Lakini pia gazeti hili limeandika Chelsea yajitoa mbio za ubingwa Premier League, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti Sport Extra Jumapili ya leo umeweka ratiba hapa, Leeds United versus Manchester United ni leo Jumapili saa 11 jioni, huku Wolves versus Leicester City ni leo Jumapili saa 1:30 usiku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumapili ya Februari 20. Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Kikubwa, kama wewe ni mpya kabisa, usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili unapata notification kwa habari mpya ambazo zinawekwa hapa Toka Zamani TV.